Naam. Ndugu yetu anauliza akisema kwamba alifuata khutba ya jana, jibu kwamba khutba aliyosikia ni kwamba alimsikia khatibu anasema kwamba umma wa Kiislamu, sawa na lugha yake, kwamba sisi wote au wengi zaidi wana husda, na yeye anajua husda ni kitu kibaya, na mtume wetu Muhammad alitukemea na akatukataza na akatuonya na akatutahadharisha na husda. Husda ni nini? Ni neno la Kiarabu, na husda katika Kiarabu maana yake ni tamani zawali ni'mata alghairi. Husda katika lugha ya Kiarabu ni mtu kutamani, ni mtu kupenda, ni mtu kuomba, ni mtu kutaka neema iliyokuwa kwa mwingine iondoke. Yaani kwa lugha nyingine, hata kama haikuja kwake, lakini tu ule afanye nini? Aikose. Hii tabia ndio inaitwa husda. Baadhi maulama wakaleta tafsiri yenyewe iko wazi zaidi, wakasema alhusda au alhasad huwa karahiyatu ni'mat alghair. Husda ambayo mkiarabu tunaita hasad ni mtu kuchukizwa na neema ya mwingine hata bila kuomba itoke, yaani kuona tu mwenzake kaneemeka, yeye linamuuma. Na watu kama hao wapo. Yaani mtu akiona mwenzake ana neema yeye lilaniga. Madhara yake nini sasa? Mtume wetu Muhammad alituonya akasema, iyyakum walhasada, jitengeni mbali sana na hasad, jitengeni mbali na hiyo tabia ya kuchukizwa na neema ya nani? Ya mwenzenu. Kwa sababu mwenye hiyo tabia Mtume anasema fa innal hasada, kwa hakika hiyo tabia hiyo husda, yaakulu alhasanat, inateketeza thawabu za huyo, kama yaakulu naru alhatab, kama unavyoona moto unavyoteketeza kuni. Kawaida ya moto hata ukitia kuni ni gogo la mti, moto ukiwaka sawasawa utalivungua. Kwa hiyo na husda ukiwa nayo inaharibu thawabu zako. Dawa ni nini sasa? Haraka haraka ili na wengine waulize. Ukiona neema kwa mwenzako yoyote ile, ya afya, ya pato, ya elimu, ya ufaswaha, wewe sema masha Allah wala haula wala quwwata illa billah. Ndio alitufunza Mtume, masha Allah, kama alivyotaka Mungu wewe, kama alivyotaka Mungu kumpa hayo, wala haula wala quwwata. Huyu jamaa hakuwa na ujanja wala nguvu ya kupata hayo, isipokuwa Mungu ndo alimchagua. Ukisema hayo, hiyo tabia inaondoka. Hata kama ukisema mkiswahili, you know. Yaani usianze kuhadisia bana, ile gari ni yake na anatumikaga wapi? Maana kuna wengine wamejifanya kama warulaji na plaki ya gari za wenzao wanazijua. Bana, amenunua ingine na hii ni Japani, hii ni occasion d'Europe. Utakufa kabla ya tarehe. Hayakuhusu. Na mwingine anaenda mbali, asio ya kwake, inawezekana ni ya mtoto wake. Hayakuhusu. Na wewe ukitaka muombe Mungu akupe. Kwa hiyo husda ni tabia chafu sana. Mungu atulinde. Tulinde kabisa, atulinde nayo. Na kweli wako watu wengi wanayo. Wapo. Na tulishahitaji hapa mara nyingi. Kullu ma yantafiu bihi al-insan, kila ambacho kinamnufaisha binadamu ndio kinaitwa riziki. Kijana anauliza nini maana ya riziki? Naam, kila kinachomnufaisha binadamu ndio inaitwa riziki. Na warizqu min Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana haiwezi kuwa katika haramu. Maana kuna wengine wanasema shehe, naweza kupata riziki ya haramu. Ikishakuwa haramu sio riziki. Sio kama naeleweka kwenye lugha. Kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye maneno yake alisema inna Allaha khalaqal khalqa fa ahsahum adad. Mwenyezi Mungu aliumba viumbe matabaka, kuna binadamu, kuna majini, kuna panya, kuna mende, kuna paka, kuna hivi, kuna nyoro. Fa ahsahum adad. Na vyote kila tabaka Mungu anavijua idadi. Nadhani hapo hatuna shaka. Juu elimu ya Mungu ni pana. Anajua mpaka mtu wa mwisho atakayekufa kabla ya kiyama. Mungu anajua bitafsiri. Kwa hiyo Mtume anasema wakasama lahum arzaqahum, na kila kimoja katika viumbe Mungu alikiandalia nini? Riziki yake. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi ni kufanya nini? Sababu. Sisi tunafanya ni sababu. Ndio ile aya unasoma gani? Ile aya inasemaje? Fantashiru. Hii aya inajulikana kwa kila mtu. Sheikh, fantashiru hii. Zile ni sababu tu.
Haijao maana intisharu fil ardh ndio kupata riziki. Maana kuna wenye na wapati, na kuna wengine hata amelala inakuja, si wapo. Haujaona watu wanaenda dukani, wanafika dukani na duka limefungwa, na pengine wenye wanatafuta duka la jirani limo, lakini wanasema tunamsubiri huyu mpaka saa atafungua, sio? Kwa sababu riziki ni ya kwake. Kaka yako ni yako, sio yake, na yake ni yake, sio yako. Na ufanye aje, utaipapua wala haipapua. Ni watu tu watu tunasumbuka. Kwa hiyo Mtume akasema la tatlubu arzaqahum fima harrama Allah, msitafuti riziki zenu katika yale Mungu aliharamisha. Yaani msifanye njia za haramu. Maana kuna watu wanambia tuuze droge tu tupapue alafu tutatubu. Kuna watu wana hizo fikra. Usifanye werere. Tafuta kwenye njia halali, juu utapata kile alichokuandalia na hautokufa kam hata tastakmila rizqa, mpaka ile Mungu alikuandalia ufanye nini, ukamilishe. Wenye kuguza wanaelewa zaidi. Anaweza akaumwa mtu hospitali, pengine kwa mkoma, pengine miezi 6 au mwaka, na chenye anakula kinapita mle mipira, lakini nafikia wakati Mungu anampa afueni na watu wanasema alhamdulillah, na wakati mwingine ndio anaomba nipeni uji, na watu wanaupoza haraka haraka. Inaonekana ukipozwa mvikombe hautapoa, pengine unapozwa mpaka mbeseni, lakini hakinywa kama ni vijiko vyake vitatu au vile, ndio riziki yake ilikuwa imebakia. Ingine yote mkiweka haviingii, vinapita huko, na baadaye hali inabadilika na anaondoka. Ndio ilikuwa ya kwake imebaki, yako utaenda nayo tu, na isiyo kwa ya kwako hata waipige mserumu. Hamjasikia kuna mtu anasukuma na dawa haziingii, sasa tayari imekwisha. Kwa hiyo tuitafute kwenye njia ya nini? Ya halali. Kwa hiyo riziki ni kila kile ambacho ananufaika nacho binadamu. Na Mtume wetu Muhammad akatuhusia akasema, lau tawakkaltum ala Allahi haqqa tawakkulin, kama nyewe Waislamu mngemtegemea Mungu ukweli wa kumtegemea, la razakakumullah, Mungu angekupeni riziki kama yarzuku tayr, kama kisa anavyoipa ndege. Ubu ndege kanalala mchicha, kanaamka asubuhi tumbo liko peku. Mara nyingi ukienda mchicha utakutana haja kubwa pale kumlango pale, kwa maana tayari kalivide vyote. Lakini kwa sababu ile asubuhi mkuruka, kanaruka, kanamtegemea Mungu. Mtume anasema taghdu khimasan, asubuhi kanatoka tumbo liko peku, wataruhu bitana, lakini kakirejea hivi kanarejea tumbo, kwa sababu mkuruka kalimtegemea nani? Sisi Waislamu wengi mkufanya kazi, mkutafuta, hatumtegemei Mungu. Wengi tunategemea sababu, tunategemea kazi. Na ndio ile lugha ya Kiswahili mzarau kazi, unaiona hiyo? Manake tawakul iko kwenye nini? Kwenye kazi, sio kwa Mungu. Wakati tulitakiwa tumtegemee nani? Musabbibul asbab, Mungu anayemiliki sababu. Ndio unatoka unaombea mke wako, mama watoto baki unaniombea dua, naenda kufanya sababu. Bismillah, unakwenda, Mungu atakupa. Lakini mtu anategemea kazi. Sasa kuna wakati Mungu kwa ile ile kazi anakupa mitihani, hayaji. Mwenyezi Mungu atupe riziki itakayotutosha.